Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu watu wamekuzomea. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu ndugu wamekukataa. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu baunsa moja amegangamala. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu mumeo amekuacha. Bwana haahirishi mpango kwa sababu mchumba wako amekukataa. Mchumba akatae, mchumba kubali, una mtoto, huna mtoto, una nyumba, huna nyumba, umesoma, hujasoma, mpango wa Mungu juu yako uko pale pale, pale pale, pale pale. Mtu aseme pale pale, biashara pale pale, safari pale pale, safari pale pale, uko pale pale. Sikiliza, mwenye maono yuko gerezani akaota ndoto. Gerezani mle wafungwa wenzake, mwambie mwenzako wafungwa wenzake wakaota ndoto. Yule mwenye maono anaanza kuwatafasiria ndoto. Unaona, safari ya kuinuliwa imeanza na wafungwa wenzake wanaomjua mfalme kuota ndoto. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuinua anaanza kukukutanisha na watu pale pale ulipokandamizwa, pale pale ulipoumizwa. Mungu anaanza kukukutanisha na watu. 2026 utaanza kukutana na watu watakaosababisha kuinuliwa kwako. Mtu aseme haleluya! Pale pale, pale pale. Unajua nyie huwa mnawaza kwamba Mungu anakubariki, anakuinua, anakupa nyumba, anakupa mtoto, anakupa na gari, anakupa na mzuri, ndio Mungu anasema mwanangu nimekuita. Mungu anakupeleka mpaka mwishoni kabisa. Huna hela, huna kazi, huna ajira, huna mtoto, baba alishafariki, mama alishafariki, kina kaka zako hawaeleweki, huna kodi ya nyumba, huna pango, mchumba naye hayupo, hata huyo boyfriend naye hayupo, hata dini unayoitegemea nayo sio jaminifu. Unaamuru ni mwache Yesu. Ukimwacha Yesu mambo hayabadiliki na yenyewe yako pale pale. Maana hata kama ukimwacha Yesu uende duniani ukatafute pesa, duniani nako sio kwepesi. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu watu wamekuzomea. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu ndugu wamekukataa. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu baunsa moja amegangamala. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu mumeo amekuacha. Bwana haahirishi mpango kwa sababu mchumba wako amekukataa. Mchumba akatae, mchumba kubali, una mtoto, huna mtoto, una nyumba, huna nyumba, umesoma, hujasoma, mpango wa Mungu juu yako uko pale pale, pale pale, pale pale. Mtu aseme pale pale, biashara pale pale, safari pale pale, safari pale pale, uko pale pale. Sikiliza, mwenye maono yuko gerezani akaota ndoto. Gerezani mle wafungwa wenzake, mwambie mwenzako wafungwa wenzake wakaota ndoto. Yule mwenye maono anaanza kuwatafasiria ndoto. Unaona, safari ya kuinuliwa imeanza na wafungwa wenzake wanaomjua mfalme kuota ndoto. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuinua anaanza kukukutanisha na watu pale pale ulipokandamizwa, pale pale ulipoumizwa. Mungu anaanza kukukutanisha na watu. 2026 utaanza kukutana na watu watakaosababisha kuinuliwa kwako. Mtu aseme haleluya! Pale pale, pale pale. Unajua nyie huwa mnawaza kwamba Mungu anakubariki, anakuinua, anakupa nyumba, anakupa mtoto, anakupa na gari, anakupa na mzuri, ndio Mungu anasema mwanangu nimekuita.
Mungu anakupeleka mpaka mwishoni kabisa. Huna hela, huna kazi, huna ajira, huna mtoto, baba alishafariki, mama alishafariki, kina kaka zako hawaeleweki, huna kodi ya nyumba, huna pango, mchumba naye hayupo, hata huyo boyfriend naye hayupo, hata dini unayoitegemea nayo sio jaminifu. Unaamuru ni mwache Yesu. Ukimwacha Yesu mambo hayabadiliki na yenyewe yako pale pale. Maana hata kama ukimwacha Yesu uende duniani ukatafute pesa, duniani nako sio kwepesi. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu watu wamekuzomea. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu ndugu wamekukataa. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu bouncer moja amegangamala. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu mumeo amekuacha. Bwana haahirishi mpango kwa sababu mchumba wako amekukataa. Mchumba katae, mchumba kubali, una mtoto, huna mtoto, una nyumba, huna nyumba, umesoma, hujasoma, mpango wa Mungu juu yako uko pale pale, pale pale, pale pale. Mtu aseme pale pale, biashara pale pale, safari pale pale, safari pale pale, uko pale pale. Sikiliza, mwenye maono yuko gerezani akaota ndoto. Gerezani mle wafungwa wenzake, mwambie wenzako wafungwa wenzake wakaota ndoto. Yule mwenye maono anaanza kuwatafasiria ndoto. Unaona safari ya kuinuliwa imeanza na wafungwa wenzake wanaomjua mfalme kuota ndoto. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuinua anaanza kukukutanisha na watu pale pale ulipokandamizwa, pale pale ulipoumizwa, Mungu anaanza kukukutanisha na watu. 2026 utaanza kukutana na watu watakaosababisha kuinuliwa kwako. Mtu aseme haleluya. Pale pale, pale pale. Unajua nyie huwa mnawaza kwamba Mungu anakubariki, anakuinua, anakupa nyumba, anakupa mtoto, anakupa na gari, anakupa na mzuri, ndio Mungu anasema mwanangu nimekuita. Mungu anakupeleka mpaka mwishoni kabisa. Huna hela, huna kazi, huna ajira, huna mtoto, baba alishafariki, mama alishafariki, kina kaka zako hawaeleweki, huna kodi ya nyumba, huna pango, mchumba naye hayupo, hata huyo boyfriend naye hayupo, hata dini unayoitegemea nayo sio jaminifu. Unaamuru ni mwache Yesu. Ukimwacha Yesu mambo hayabadiliki na yenyewe yako pale pale. Maana hata kama ukimwacha Yesu uende duniani ukatafute pesa, duniani nako sio kwepesi. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu watu wamekuzomea. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu ndugu wamekukataa. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu bouncer moja amegangamala. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu mumeo amekuacha. Bwana haahirishi mpango kwa sababu mchumba wako amekukataa. Mchumba katae, mchumba kubali, una mtoto, huna mtoto, una nyumba, huna nyumba, umesoma, hujasoma, mpango wa Mungu juu yako uko pale pale, pale pale, pale pale. Mtu aseme pale pale, biashara pale pale, safari pale pale, safari pale pale, uko pale pale. Sikiliza, mwenye maono yuko gerezani akaota ndoto. Gerezani mle wafungwa wenzake, mwambie wenzako wafungwa wenzake wakaota ndoto. Yule mwenye maono anaanza kuwatafasiria ndoto. Unaona safari ya kuinuliwa imeanza na wafungwa wenzake wanaomjua mfalme kuota ndoto. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuinua anaanza kukukutanisha na watu pale pale ulipokandamizwa, pale pale ulipoumizwa, Mungu anaanza kukukutanisha na watu. 2026 utaanza kukutana na watu watakaosababisha kuinuliwa kwako. Mtu aseme haleluya.
Unajua nyie huwa mnawaza kwamba Mungu anakubariki, anakuinua, anakupa nyumba, anakupa mtoto, anakupa na gari, anakupa na mzuri, ndio Mungu anasema mwanangu nimekuita. Mungu anakupeleka mpaka mwishoni kabisa. Huna hela, huna kazi, huna ajira, huna mtoto, baba alishafariki, mama alishafariki, kina kaka zako hawaeleweki, huna kodi ya nyumba, huna pango, mchumba naye hayupo, hata huyo boyfriend naye hayupo, hata dini unayoitegemea nayo sio jaminifu. Unaamuru ni mwache Yesu. Ukimwacha Yesu mambo hayabadiliki na yenyewe yako pale pale. Maana hata kama ukimwacha Yesu uende duniani ukatafute pesa, duniani nako sio kwepesi.